Wanamgambo waliokuwa na silaha kivita wameingia na kufyatua risasi katika kijiji cha Kamena hapo Septemba 26 na kusababisha mojawapo ya wakazi kijijini humo kuyahama makazi yao. Kamena ni kijiji cha nchi ya Nganye kwenye kilomita karibu 190 magharibi mwa tarafa ya Moba. Duru kadhaa za pale zinasema kama wanamgambo hao wameingia kijijini humo kutoka kijiji cha Mikwaso kilioko kwenye mpaka wa tarafa ya Moba na Manono, na kwamba wengi wao wanamgambo hao wamekuwa ni watoto wa chini ya miaka 18.
Kamena bari kulikuwa ba maimai balipika masasi sita, ilipaniquer ba population plus na mbale ba maimai kulikuwa batoto bane ba vijana bangali badogo.
Inasemekana wale wa Mai Mai walitoka njia gani na kwa nini walikuja Kamena?
Kuja kwa Kamena njo hatukujua kifuio me balitoka kunjia kunani kumugini moya banaita Mikwaso kupita Dieudonné kushuka kule unapita Katenta njo kuko kale kamugini ka Mikwaso njo kule kwenye beko.
Hali hivi sasa katika kijiji cha Kamena kenyewe raia wanaishi namna gani?
Kwa hapa sasa, unajua fasi kama kunalia masasi sherti kunapashwa kuwa misukosuko ya watu kukimbia.
Kama mwakilishi wa sultani, mwito gani unaomba kwa viongozi wa serikali hasa wa majeshi?
Mwito zaidi kama nakuya hapa nafika ku territoire ni juu ya bapate aide population iwe mzuri ikale kama isi ina ikalaka miaka yote. Njo situation tuko nalia ni sécurité yende zaidi, yende tusaidie juu population isiende mbali.
Ni wanamgambo wa aina gani? Kwa sababu eneo hilo limekuwa mara kadhaa ukielezwa kuna wanamgambo wa Katakatanga.
Ndio, mimi kwa kuwa ni identifier kusema sasa ni bakatakatanga ama ni bamai mai fulani, si haijua. Ile tutazidi kujua kama jeshi la taifa inaenda kuchunguza na kukamata wale watu, ndio tutajua ni banamna gani wale.
Alikuwa ni mwakilishi wa sultani wa Nchianganye aliyeleta habari kwenye makao makuu ya tarafa. Mtaelewa kama ni mara ya pili wanamgambo hao kuripotiwa kutishia kijiji hicho mwaka huu. Nikiripoti kwa niaba ya runinga Lonjo Leo, Isidor Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.